Iba akili zangu kama Manula, nataka kusema naenda Yanga na nikitoka kule Simba.
Beba tunakuita wenyewe. Mimi kama nini tunakaa mpaka leo usiku.
Waya bwana Simba tatu ingi.
Atakuacha ataondoka. Kwa pale ukimwacha kama pale, wote wanakuwa wanaangalia.
Anaelekea hivi.
Hapo ata
Uonekane umeondoka. Kwa maji ni
Kutafuta maji hapo ndani.
Kwa ndo unarudi leo usiku.
Sasa yani kwenye frame kwa watu angalie kuna kitu vipi sasa hivi.
Nani beba?
Kwa sababu jua limetoka.
Saa ngapi umemkimbia?
Sasa kwenye frame kuna kitu.
Yes, tupo location. Tunashoot movie fulani hivi inaitwa Sufuria la Kichawi. Yep.
Wala akili anaita sufuria kichwa.
Tupo kama wote. Eh? Hivi kuna shavu limetokea. Nataka nikashoot kwenye movie ya dunia.
Kuna hapo.
Eh? Nita hivi hivi.
Hapi.
Nacheza mwanzo mwisho kidogo.
Kidogo. Acha nione. Ah, inuka bwana. Njoo kaa.
Sala zangu.
Hili limeniliza sana.
Kuwa mama yangu ni mbishi na kila nikikwambia
Lama, hawa si mafele imeondoka.
huwa ananipenda.
Tusema mpelele. Kitonga.
Na inarudi.
Eh? Itarudi. Irudi haraka sana.
Kila kinachohitajika ni msaada.
Aingia kwenye
Hebu wewe shusha nguo.
Bibi kama mvuvi.
Hauna maji. Doma cheza.
utakula dogo mpaka utapaka.
Ah, machungwa anakula pako na achoka mwenyewe. Na mzee kuna alivyokuwa na baa.
Sisi hatujai kuchoka. Sisi hatujai kuchoka kitu. Yatachoka yao machungu.
Sasa machungwa msimu wa maembe ule.
Yaani masuala ya kula maembe. Na beba maembe mwembe tukondoka nao nyumbani. Mimi na mwanangu.
Si kwa vitu kama hivyo vitamu vitamu. Ah.
Doga chukua tawi la mchungwa.
Ah, introduce movie unaoshoot. Nitambulishe.
Ala, na shutu moja ita sufuria ya kichawi hiyo. So poa nakwambia hapo yenyewe nimeifungulia jiji limenivaa. Hali mbaya.
Ah, tunashoot movie moja inaitwa Maiti Yangu. Napatikana Arafa Film. Mimi ndo nimemsaidia mwamba, nimemuokota. Tumbo wazi.
Sasa hiyo maiti yangu.
Ndawa bwana. Anza.
Bwana.
Yule anza kwa baby.